Na miongoni mwa ahkamu, anna al-ilma biwaqtiha khasun billahi wahda, ni kuitakidi pia kwenye mlango wa kiitikadi ya kwamba hii mvua anayeijua wakati gani itateremka, kwa kiwango gani itateremka, sehemu gani itateremka na sehemu gani haitoteremka. Elimu ya kujua hivi amejihusisha nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakikana Muislamu aitakidi hivyo kwamba elimu hii ya mvua na tanzu zake na maelezo yake anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosihi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuha illa Allah, funguo za mambo ya siri ni tano, hakuna anayezijua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala ya'lamu mata ya'ti al-mataru ahadun illa Allah, na hakuna mtu yoyote anayejua lini itateremka mvua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali pia kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna Allaha indahu ilmu as-sa'ati wa yunazzilu al-ghaitha. Allah subhanahu ndiye ambaye ana elimu ya kiyama kitateremka nini, na Allah ndiye mwenye elimu ya kujua, yeye ndiye mwenye kufahamu ni wakati gani mvua itanyesha. Kwa hiyo miongoni mwa itikadi za lazima kwa Muislamu ni kuitakidi ya kwamba elimu sahihi ya kujua mvua itateremka anayo Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ibadallah, walihadha yaqulu alqadhi Ibn Tayyib al-Maliki, anasema mmoja katika maulama wa Kimalikia, Al-Qadhi Ibn Tayyib al-Maliki rahimahullah anasema waman qala ghadan yanzilu al-matara, na yoyote atakayesema kesho mvua itanyesha, jazman wa qat'a, kwa kukata kabisa, akiwa na yakini kwamba hivyo ndivyo sawa. Waman qala, na atakayesema ghadan yanzilu al-matara, kwamba kesho mvua inanyesha kwa kukata na kujiaminisha, anasema hadha al-Maliki duriba, sheria inataka mtu huyu apigwe, wasujina, na anatakiwa afungwe, wastutiba min dhalik, na anatakiwa afanye toba kutokamana na maneno hayo. Qala sema min dhalik ala hadha nassa ahla alilmi ahlu alilmi min ahli sunnati wal jamaa. Hii ndio kauli walioitaja ahlu sunnati wal jamaa. Hautakiwi kukata, hutakiwi kusema kwa uhakika wa 100% kwamba kesho mvua itanyesha. Hukumu yako ni upigwe wewe, na hukumu yako ufungwe gerezani, na hukumu yako uambiwe ufanye toba. Ibadallah, haya maneno yote yanaonyesha ya kwamba nuwakilu alilma ila Allah subhanahu, tuiegemeze elimu ya ujuaji wa kama mvua itanyesha kwa Allah subhanahu.